Kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kutujalia sisi kuwa salama na hatimaye leo siku ya Ijumaa tunakutana hapa au nakutana na vyombo vya habari kuzungumza machache kuelekea tarehe 28 kwenye uchaguzi mkuu Tanzania. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba mwezi huu tarehe 28 kuna uchaguzi, ni miongoni mwa chaguzi za kihistoria. Tulianza kwa uchaguzi huu wa kihistoria 2015, lakini mfumo wa vyama vingi toka 1992 na 95 tulianza rasmi chaguzi za mfumo wa vyama vingi. Lakini kwa nini napendelea kuzungumza sasa hivi kuanzia 2015? Kutokana na uhalisia wa mgombea wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa nafasi ya urais, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, baada ya kuchaguliwa kuingia madarakani, yeye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka 2015, kuna mambo mengi sana ya kimsingi ambayo amefanya. Na kimsingi 2020 tunaingia tena kwenye uchaguzi wa dola. Kwetu sisi wana CCM na wananchi kwa ujumla, wapenda amani, wapenda maendeleo, sio jambo la kujificha kwamba Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya mambo mengi sana ya msingi, mambo ambayo kimsingi yangefanywa miaka zaidi ya 15 au 20, yeye ameweza kuyafanya kwa muda mchache wa miaka 5 tu. Sasa na mambo mengi ya kuzungumzia, hatuwezi kumaliza sifa za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi mwenyekiti wa CCM kata ya Msasani, Nyerere JH Mnyupe, ni mkazi wa kata ya Msasani wa jimbo la Kawe. Wakati namuombea Mheshimiwa Rais kura, kwa mfano kama hivi sasa ninavyoanza, lazima vile vile niwaombee wagombea wengine wawili katika nafasi ambazo sisi kwetu jimbo la Kawe na kata ya Msasani na Kawe. Vile vile namuombea nafasi ya ubunge Askofu Josephat Gwajima, na namuombea kura diwani wetu Luka Hakim Negesti kwa nafasi yake ya udiwani kata ya Msasani. Lakini kubwa, kwa kuwa chaguzi hizi tunakwenda mara nyingi sana tunahesabu namba, na namba kubwa ya wapiga kura ni vijana. Mimi nilikuwa naona nianze pamoja na vijana. Vijana sasa hivi wanatakiwa wawe makini, kwa umakini ambao wasiyumbishwe. Mapinduzi mengi duniani ya kimaendeleo huwa yanasababishwa na vijana baada ya kuelewa. Rais wetu amejitahidi kufanya mambo mengi sana na ya msingi, na kwa kuwa sisi vijana au vijana ambao waliokuwepo sasa hivi kuanzia miaka 18 na kuendelea, wanatakiwa walielewe hili ili waache kusikiliza maneno ya wagombea wengine vibaraka ambao wao kwa kutumwa na mataifa ya nje kwa ajili ya kutaka kugombea nafasi hii ya urais, lakini kwa kuiba rasilimali zetu. Jambo hili vijana wanatakiwa walielewe kwamba wanatakiwa walipige vita kwa kiwango cha juu sana. Na maana gani nikisema hivyo? Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, yeye kimsingi umri wake unamruhusu sasa hivi ukiingia katika masuala ya kisaikolojia ni tunasema yuko about 60, umri wa miaka 60. Wataalamu wanasema ni generativity versus stagnation, kwa maana ya kwamba ni rais au umri ambao yeye anao anafanya mambo kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya jamii na kuweka legacy ili watu waweze kutoka katika dimbwi la umaskini, waweze kutoka katika dimbwi la ujinga, maradhi na hatimaye kwenda mbele zaidi. Sasa mimi nilikuwa napenda kutoa nasaha kwa vijana, kwa kuwa wao ndio wana nafasi kubwa na muda mrefu wa kuendelea kulitumikia taifa hili.
Wana nafasi sasa hivi wao, kutokana na mambo ambayo ameyafanya rais, kuhakikisha kwamba wanampigania kwa kadiri iwezekanavyo, kwa kuwa kiongozi wetu huyu Rais John Pombe Joseph Magufuli, ujio wake wa kuingia katika madaraka sio ujio sawa sawa na marais wengine katika bara la Afrika na hata duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kumlinda katika kipindi hiki ni swala la wajibu wa vijana kutambua majukumu yao ili baadaye na sisi au wao wasije wakalalamika. Tunajua kwamba wapo au yapo mataifa ambayo kwa namna moja au nyingine hayapendi jitihada ambazo zinafanywa na rais wetu, lakini lazima sisi Watanzania tujitambue, wakina mama ambao wapo wengi wajitambue, vijana wa machinga ambao wapo wengi na wenyewe wajitambue, na isije ikatokea tukajuta kama wenzetu au nchi za wenzetu baada ya kupoteza viongozi wao mahiri kwa kuongopewa tu na baadhi ya mataifa ya kibeberu, wakaja sasa wanajuta. Rais tuliokuwa naye yeye ndo ameleta heshima ya mnyonge katika nchi kwa sasa hivi. Yeye ndo anasababisha vijana kufanya biashara zao huru wa machinga bila kubuguziwa. Yeye ndo amesimamia wakina mamarishe kufanya biashara zao bila kubuguziwa, na yeye ndio tunamuona rais au kiongozi mwenye upeo sio tu wa kitaaluma bali hata na kiimani. Tunajua mambo ambayo yamejitokeza kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu na hivi sasa tunamalizia, dunia nzima ipo katika janga la corona, lakini kwa upeo wake yeye, maono yake, ufahamu wake, ameweza kuwa ndio kigezo cha dunia kwamba rais ambaye amesimama pekee na kuwawekea comfortable wananchi wake, kutumia hali tuliyokuwa nayo kimazingira kuishinda corona, na hatimaye sasa mataifa mengine yanataka kutuiga, lakini washachelewa. Alituambia tufunge siku 3, tuombe siku 3, dini, viongozi wetu walisikia hilo na tukawa tumefanya hivyo, na akatuongoza zaidi namna gani tungeweza kupambana na corona, na hatimaye leo Watanzania tuko huru, tunafanya shughuli zetu, tunakuwa mfano hata na mataifa ambayo yameendelea kiteknolojia yanatushangaa. Yapo mambo mengi ya kuzungumzia kuhusu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, muda unakuwa utoshi, lakini kutokana na ukweli kwamba mgombea wetu wa urais ana vigezo ambavyo vimepita vigezo vya kawaida, tunajua atapigwa vita sana. Tutaona tu hata na watu wengine wapinzani watamtupia maneno, lakini yeye anajibu kutokana na hoja za kimsingi, kwa maana ya kwamba aliyekuwa na macho anaona, aliyekuwa na akili anatafakari mambo jinsi yalivyokuwa yamefanywa. Serikali imezidi kuwa imara, ulinzi umeimarika, miundombinu imeongezeka, matatizo ambayo yapo ni madogo sana. Inatakiwa tukubali kumpa nafasi nyingine ili aendelee kukamilisha yale ambayo sisi Watanzania kwa ujumla tunayahitaji na tunamuona yeye kwamba ni mtu sahihi. Wasijaribu, wasifikirie kwamba kutakuwa na mbadala katika nchi hii ya nafasi ya urais zaidi ya John Pombe Joseph Magufuli. Lakini na wao au ninyi vijana inatakiwa muwe mnaona na kutafakari. Watu wanaonea donge taifa hili, lakini nataka kukwambia, nikisema wanatumiwa na mabepari, wapo wanaogombea nafasi ya urais kutoka vyama vya upinzani, walikuwa nje zaidi ya miaka miwili mitatu, wapo. Na katika maelezo yao ukiwasikia wanakwambia kabisa kwamba wao lazima washinde, na wasiposhinda hawatokubali, watawaambia wafuasi wao waingie Barabarani kupinga matokeo. Sasa hii peke yake tu kama una tafsiri utajua tu kwamba kuna watu wametumwa, sio kwa ajili ya uchaguzi au kuwasaidia Watanzania, kwa ajili ya kuwasaidia hao waliokuwa wametumwa. Na mara nyingi watu hawa wanatetewa na vyombo vya habari hasa vya nje. Mara nyingi watu hawa, wagombea hao, wanatetewa na vyombo vya habari na hasa vya nje. Sasa nikizungumza jambo kama hili, nafikiri unanielewa. Kama unaipenda Tanzania, kwa nini unasema kwamba huwezi kukubali matokeo, lazima ushinde, na usiposhinda utawaambia watu waingie barabarani? Kitendo cha kuambia watu waingie barabarani ni kitendo cha kuhatarisha amani. Sasa tabia ya mataifa ya nje yanapenda sana, haswa ya kibeberu, yanapenda kuona sisi tunavurugikiwa, haswa bara la Afrika, kwa sababu sisi ndio wenye rasilimali za kutosha. Ni swala la wakati tunapompata kiongozi bora, kwa mfano kama tuliompata sisi John Pombe Joseph Magufuli, namna gani mambo yetu tunaweza tukayatatua sisi wenyewe. Na wakiona hivyo, hapo sasa ndipo utakapoona taasisi za haki za kibinadamu ambazo zinatumiwa na zenyewe utakuta zinasema sana au zinapenda sana kuisemea dola, kusema dola, kuisemea dola. Hapa sio, hapa mmekosea, haki za binadamu haziendi hivi. Lakini kimsingi unaweza kuangalia wao kwao haki za binadamu, hata swala la ushoga wanaona haki za kibinadamu. Lakini sasa kwetu sisi Tanzania au Afrika unaweza ukasema kwamba ushoga ni haki za kibinadamu, jambo ambalo kusema kweli unaweza ukaliangalia kiutamaduni ni gumu sana. Na demokrasia nzuri lazima iheshimu utamaduni mliokuwa nao. Sasa hili na lenyewe unaweza ukaliangalia. Naweza nikatolea mfano mmoja wa muda kidogo, nafikiri kipindi hiko labda nyie ndio vijana wengi mmezaliwa. Mwaka 1986, nakumbuka mimi ndo naanza form 4. Nilikuwa napenda bado siasa na wakati huo bado, by that time I was very young. Napenda siasa. Nilikuwa nashiriki sana katika siasa za ndani na za kimataifa. Wakati huo Angola ipo katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, Angola. Na mpinzani mkubwa au kibaraka aliyekuwa anasababisha watu wengi kuuawa kipindi kile alikuwa Jonathan Savimbi. Huyu alipata nafasi ya kwenda kutembea Marekani, kwenda kufanya ziara Marekani. Wakati ule rais wa Marekani alikuwa Ronald Reagan. Huyu alikaribishwa kwenye zulia jekundu. Sasa angalia mtu ambaye anasababisha matatizo ya maelfu na maelfu ya watu kufa, kule anakwenda kupokelewa na hadhi ya kiurais au kiuongozi wa nchi. Kwa sababu Angola kilicho kinawaua ni almasi yao. Alkadhalika ilitokea Liberia, Sierra Leone, zikatengenezwa mpaka filamu The Black Diamond haramu. Lakini wakati sisi tunagombanishwa kuuana, wao wakiwepo huwezi kuingilia kwa sababu nguvu zao kubwa, wanachukua tu rasilimali zetu. Ndio maana nikasema baadhi ya watu wapo wametumwa kuja kufanya mambo kama haya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate,
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.